Yeah.
你跟我说实话，刚才死的那小子，到底跟你怎么回事？
他呀，
Sasa bwana mdogo anasema mambo hawezi kuisha.
富有
Lazima tuhakikishe kwamba tunatafuta namna kuweza kufanya.
政府的高参，
Bila hivyo tutaishia kila siku kulalamika, lakini hakuna chochote ambacho kitakwenda kutokea.
他娘得了重病，急需用钱。我呢，又想在毕福友家搞
Mzee anasema lakini viongozi wanajulikana.
井下石，人家把
Maana kama hao ambao wanaweza kung'ang'ania hizo jedi, kuna jedi za zamani ambazo zilikuwa zina thamani kubwa, ancient jade.
需要钱，
Anasema kwamba hizi jedi ni jedi za taifa.
福友又
Sasa kwa nini hao watu wanaweza kuzing'ang'ania?
算啥缺德？
Kwa nini wanataka kung'ang'ania vitu vya thamani ambao ni vitu vya taifa?
是救命。
Yaani kuna watu ambao wanang'ang'ania vitu ambavyo ni vitu vya taifa zima, lakini wao wanataka kuvichukua kwa sababu vina thamani kubwa.
一辈子，
Mzee anasema mimi moyo wangu unaumia.
你觉着我
Niko tayari kutoa support yoyote kuhakikisha kwamba vitu vinarudi.
你想从毕府弄出来的是什么东西啊？
啊？
Kwa nini unafahamu chochote kuhusiana na hivi vitu vilivyohifadhiwa?
就小玩意儿，小玩意儿，不值钱。
Mzee anasema mimi sifahamu, so mtu ni mtu tu anaweza kufahamu. Maana vitu ambavyo vinahifadhiwa kwa siri kubwa sana, ni top secret, so mtu ni mtu tu anaweza kufahamu.
我已经把在场的
Sasa tunakuja upande wa pili, taarifa zilifika kwa kiongozi.
好，走吧。
Anaambiwa kwamba kuna uvamizi ambao uliweza kutokea.
嗯，哎，兄弟，我给你拿，我拿出来啊。
Sasa tunakuja huku.
哎，你看，
Mzee anasema hizi ni baadhi ya jedi ambazo zinaweza kuwa na thamani kubwa sana. Kwa vitu vya namna hiyo ndio vitu ambavyo vinatafutwa nao watu.
你快放回来吧，这是赝品，不值钱。
假的，
Sasa mbona weka huko basi umeonyesha, kwa nini umeonyesha ili niweze kuangalia tu alafu au?
到底怎么回事？
Mzee anasema hivi ni baadhi ya vitu vya thamani ambavyo hawa watu wanaweza kuvichukua.
啊，是皇帝的诏书。年间，
Kwa hiyo mzee maskini huaga sometime anaweza kanunua, lakini anahakikisha kwamba inarudi katika sehemu husika, maana hizo ni alama za taifa au ni nembo za taifa lao.
日本天皇鉴真
Mavitu kama hivyo vinapokuja kupotea baadaye, historia ya taifa lao kuna baadhi ya vitu vitapungua.
是原型，
Ina maana kesho, kesho kutwa watakapokuja watu wengine, vizazi vijavyo, wanataka kuweza kukuta hivi vitu vikiwepo, ikiwa ni kama mapambo ya kuweza kupamba taifa lao.
高徒随鉴真去了日本，而被窃取的这半部来，前不久在扬州一寺庙塔基下出土，一直存放在国家博物馆里。
那跟毕福友有什么关系啊？
毕福有武装，
Lakini watu huko nje wanafanya biashara tu.
想给日本。
Mzee anasema usitazame biashara, cha msingi tunachotakiwa uweze kukitazama ni namna gani ya kuweza kusaidia watu walioko chini. Maana watu wengi sana wa chini ndio wanaweza kuteseka, lakini walio juu wanaishi vizuri, wanakula vizuri, wanavaa vizuri, lakini walioko chini wanateseka sana tu.
廊下の間通り快感
よし。
Basi tunakuja kwa miongoni mwa viongozi wa Kijapani. Hawa wazee wao wanaishi vizuri kabisa,
喜ばれるとは。
wanakunywa wanachotaka, wanakula wanachotaka.
神話を作るの。
Anasema hakika hichi chombo ni chombo cha thamani kubwa. Sasa nitajisikia furaha sana kuweza kupata kinywaji, tena nikipata kinywaji karibu na mtoto mzuri kama wewe.
もしこのユーディアの六回ユーディアが
Mzee anasema pamoja na yote ambayo tunaweza kuyapitia, lakini naamini iko siku hawa vijana tutaweza kuwamalizia mbali.
のだ。と兄弟であったのだ。
Maana wamekuwa wakitusumbua mara kwa mara kuweza kutuvamia na kutuibia mali zetu. Lazima tuhakikishe kwamba tunaweza kuwamalizia mbali hawa watu,
日中は同族同源の兄弟だ。
ili tuonyeshe kwamba sisi tuna nguvu kiasi gani, na tuonyeshe kwamba uwezo wa kutawala tumepewa sisi, wao siku zote watabaki kuwa chini yetu.
下すと言えるだろうか。
Hivyo vyombo wenyewe ambavyo wanaweza kuvitumia ni vyombo vya hapa hapa China ambavyo ni vya thamani, lakini badala watumie watu wa nyumbani wanatumia watu wa kuja. Sasa Mwamba alikuja leo kwenye jumba moja mzee. Yes. Night Warrior, shujaa wa usiku. Ili jumba bwana linazungukwa na walinzi kibao, watu wenye uwezo. Lakini mwanaume alikuja mzee, ni one man army bubbly day. Na hapa walinzi wako wa kila namna, walinzi ambao wanaweza kulinda kwa upande wa chini, wengine wako upande wa juu. Lakini mwanaume amekuja na kuna vitu anahitaji kuweza kuiba baba. Sasa Ni noma. Akazima kwanza taa namna hiyo. Alizima kwanza taa mzee. Na hizo sindano anaziita dragon. Hizo ni dragon needles mzee. Kuna zile pia ambazo anaziita kiss of the dragon ambao kipigwa kwenye shingo inaweza kublock mishipa yote ya damu. Sasa walinzi wanatafutana ni wapi huyo mtu ambaye amekuja kuvamia yupo. Sasa wanatafuta mzee. Kila mtu kashika nafasi yake. Ghafla akapita mtu anapaa namna hiyo. Ye baba. Wewe unapaa namna hiyo mzee. Sasa hii hata kama tena ndio hiyo magic kung fu imezidi. Wanapaka ndege. Wakashambulia. Lakini wakishambulia wanashangaa kuna unga ambao unaweza kumwagika na kuna alama ambayo iliweza kuachwa.
是队长，
Hii ni alama ambayo mtaalamu kila anapoweza kupiga tukio basi uwaga anaiacha. Hata tukio la kwanza pia tuliona alama kama hii aliiacha. Sasa unga uliweza kumwagika hapo ni unga maalum na una kazi yake maalum. Huu unga wa ugali unaweza kupikia ugali, uji, huo ndio uliweza kumwagwa hapo. Na una kazi yake, tutaona.
要你的命要紧啊！
Basi sasa unasikia huko nje kwamba kuna mashambulizi, sababu tena unataka kuweza kutoka. Mzee anasema nataka nibaki ndani ili iweje? Hao watu wamekuja kuniibia hapa nyumbani kwangu. Kuna vitu vyangu vya thamani ambavyo wanahitaji kuweza kuviiba. Lazima nitoke tuweze kuwadhibiti watu hao.
我就成了盗窃国宝罪。行了，你在屋
Akaambiwa tulia hapa, endelea kulala, ngoja mimi niende nikahakikishe kwamba tunaweza kuwadhibiti watu hao. Nakwambia risasi zinapigwa sasa, lakini cha ajabu na cha kushangaza risasi zote zinapigwa, mtu afi. Anazidi kupepea mzee. Yaani anapita anaenda huku anarudi huku. Nakwambia wanapiga risasi wanamshambulia lakini afi. Sasa sijui amevaa bullet proof ya namna gani bwana. Nakwambia wanapiga risasi na sio kwamba wanamkosa, wanampata lakini yani afi.
怎么回事？
Sasa wanazidi kuchanganyikiwa, unajua mtaalamu anachokifanya anawachezea tu.
行，三进院，
Sasa wanachezea mchezo bila kufahamu. Aise, mlindeni mheshimiwa.
将军赶紧进屋。
Nakwambia watu wamechanganyikiwa. Sasa kazi ya ule unga hii hapa nitakwambia. Ule unga uliweza kumwagwa pale, lakini jamaa yuko zake sehemu amekaa tu, anachapa zake pombe taratibu, hana kwere wala nini. Sasa mzee mkubwa akawa ametoka anawahi katika chumba chake ambacho anahifadhi vitu vyake vya thamani. Mtaalamu anamchungulia kwa mbali, kucheki hivi akaona alama zinaonekana. Huu ndo unga aliweza kumwaga. Kwa kazi ya unga ni afahamu kwamba alama mtu akipita si alama zinabaki, maska kanyaga ule unga. Kwa kuna kitu ambacho anahitaji ukifahamu, twende sambamba tutafahamu. Nimekwambia ni sehemu ya pili, mashine anaita The Night Warriors, sambamba kabisa na Raja DJ Prince Mega T Super B of Tanzania, mchambuzi wa nguvu. Twende sambamba. Sasa bado huku mtu anapita anaenda huku anarudi. Sasa wanapiga risasi na kwamba ameshindwa kujiongeza. Mtu upige risasi zote hizo jini nini? Labda kama ni jini, anapiga risasi za kutosha mtu afi. Sasa mwanaume anajiswitch namna hiyo na kazi yake anafanyaga taratibu, anaga wengi. Yaani mtazame vizuri. Yaani kazi zake anaga wengi mdogo mdogo taratibu kabisa. Lakini mtajikuta mmempa anachokitaka. Chekia sasa jinsi anavyoama namna hiyo. Anadanki kama monkey vile. Tamtaka sasa mzee. Huyu jamaa ni shida. Kipande cha kijiti sikatoa chini, kumbe chini kuna mitego baba. Akarusha kamba namna hiyo. Steel wire. Yaani hapo ni kwamba angeshuka chini ilikuwa ni kifo. Kuna mitego ambayo ilikuwa imewekwa nao miamba, yaani ni hatari. Mtaalamu akadanki namna hiyo. Lakini huku upande wa pili jamaa zako bado wanaenda huku wanarudi huku kama tiara mzee. Sasa wanashambulia na kushambulia na kushambulia. He. Ambia mheshimiwa itakuwa ni jini, si mnasikia sauti hizo? Hizo tukimbie tukimbie. Majamaa wanaogopa. Hizi sauti na limtu lilivyokuwa linapaa namna hiyo lazima litakuwa ni lijini hili. Nakwambia watu walipata tabu siku hiyo. Balaa.
慌什么？
Shambulia. Sasa wanashambulia na kushambulia. Ghafla likadondoka chini bwana.
是人声，不是鬼声，是人
Mmoja aende. Aisee, mtu aende bwana. Sasa kila mtu anamwambia mwenzake mtu aende. Mtu aende bwana. We nenda, mtu aende bwana. Jamani mtu aende, jamani mtu aende. Jamani mapuuzi. Kila mtu anamwambia mwenzake mtu aende afu nakwambia kifo, kila mtu anaogopa kifo. Kifo ni mtihani mwanangu. Sasa mzee mkubwa akahifadhi vitu vyake vya thamani vizuri, kuhakikisha kwamba kuna mtu yote atakaweza kuiba, bila kujua kwamba tayari ameshawaonyesha wahusika kwamba anafichaga wapi, maana alama za migusi zinaenda mpaka pale alipoficha. Jamaa akija anakagua tu kwamba kumbe alipita hapa, akapita hapa, akaingia kwenye drawer hapa, anaona kila kitu. Sasa akafungua namna hiyo. Sasa jamaa zako huku ni waoga, bado anapambania kutaka kufahamu kwamba huyo jini ni wa wapi bwana. Maana hizo kelele kelele alizozisikia wakajua lazima itakuwa ni jini huyo. Sasa mtaalamu alivyoingia anacheka tu, alijua ni wapi ambapo mzigo umeweza kuhifadhiwa. Sasa ni kuweza kucheza na loko namna hiyo. Ambia mheshimiwa, mbona kama vile kuna kimdoli hapa?
是不是？这是假的？
Kuna kimdoli, afu kuna wire rod kwa juu ya hiki kimdoli.
你三死了吧？
Ambia mheshimiwa, kuna mdoli hapa, afu kuna wire rod ambayo imeweza kupita katika mgongo wa huyu mdoli. Yaani kitu ambacho unaweza ukapitisha waya. Ina maana ni mchezo fulani hivyo walikuwa wanachezewa bila wenyewe kufahamu. Sasa mtaalamu anacheza na mashine namna hiyo. Anacheza na loka hilo mzee. Sasa mzee mkubwa ndo anashangaa. Ina kumbe muda wote tulikuwa tunakimbizana na mdoli. He! Akagundua kwamba lazima ni mchezo anachezewa, kwa lazima wao umewekwa huku. Kule mzigo unaibiwa mzee. Sasa mwanaume amefanikiwa kuweza kufungua namna hiyo. Ngoma ndio hiyo hapo, Bubbly Day. Yeah. Kiboksi kimehifadhiwa vizuri. Kucheki ndani akaona ziko zile ancient jade zingine ambazo kadhaa ndo zile ambazo mzee aliweza kumuonyesha Uncle Lee. Sasa hizi ni zingine tena kwa wanaweza kuzikusanya, maana watu waliweza kuiba vitu vya taifa, wanataka kuvitumia kwa maslahi yao binafsi. Sasa ni kuweza kufungua kuingia ndani, unadhani kwamba nini kinachofuata? Ni kwamba ni sehemu ya pili. Tunakwenda kutazama sehemu ya tatu katika mashine safi.